J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto.
Habari ya asubuhi. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ninayo furaha kusimama mbele yenu kwenye hafla hii kuhusiana na ligi ya NBC ya Championship. Lakini kwanza nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Retail Banking Bwana Elibariki Masuke, lakini vile vile maofisa wengine wa benki ya NBC ambao tunao hapa pamoja na maofisa wengine kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambao ndio waendeshaji wa ligi zetu. TFF tumefarijika sana kwenye ushirikiano pamoja na uwekezaji wa NBC ambao unafanyika kwenye mpira wetu wa miguu. Na hii ni wazi kwamba unakwenda kuboresha mpira wa miguu. Tulianza na ligi kuu ya NBC, lakini kama alivyosema mkurugenzi hapo, mwezi uliopita Tanga tulifanya extension ya contract na tunakwenda mpaka mwaka 2028, na hiyo extension maana yake inaingiza ligi kuu yenyewe ambayo vile vile kunakuwa na ligi ya NBC Championship, lakini tutakuwa kuna NBC Youth League, ile ligi ya under 20, ligi kuu ya under 20. Kwa hiyo sisi tumefarijika na tuseme tu ni mara ya kwanza kwamba TFF tumekuwa na sponsor ambaye anaweza akachukua brandi tatu kwa wakati mmoja. Haya kwetu ni mafanikio, lakini ni mafanikio kwa wadau wa mpira wa miguu wa Tanzania. Jambo la pili ni kwamba sisi tunawahakikishia NBC kwamba imani ambayo wameonyesha kwetu, sisi tuko nao kuhakikisha kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa weledi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile haki ambazo tumewapa NBC au tumewauzia NBC tutazilinda kwa mujibu wa mikataba ambayo tumesaini. Kwa nini tunasisitiza hilo? Ni kwamba tunao wajibu wa kutafuta wawekezaji wengi zaidi kwenye mpira wa miguu. Lakini jambo la tatu ni kwamba wapo wanaoshuhudia kwamba juzi na jana tulikuwa tuna semina kwa ajili ya maofisa habari wa klabu za ligi kuu ya NBC na ligi ya Championship ya NBC. Lengo ni kupitishana katika uendeshaji, kwamba klabu zinao wajibu wa kujua nafasi ya wadhamini ndani ya mashindano ambayo wanacheza. Tunajua kwamba wao ndio wanatengeneza timu, lakini wao ndio wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo wanajishirikisha na ligi kutokana na kwamba wao ni timu na wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo tunatarajia this time around ushindani kwenye ligi ya Championship ya NBC utakuwa kubwa zaidi kwa sababu uwezeshaji huo ambao umeletwa kwenye ligi. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba huo ushindani unakuwa na fair play inatawala. Hivi karibuni napo tutatangaza official broadcaster kwa ajili ya NBC Championship League. Haya yote ni kuonyesha kwamba TFF chini ya Rais Wallace Karia tupo kwa ajili ya kuregulate na kuendesha mpira wa miguu na tumejikita kwenye weledi. Kwa hiyo wale wote ambao wanashirikiana na sisi ni lazima wazingatie hilo kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa ajili ya taratibu, tunazo kanuni, tunazo katiba. Kwa hiyo wana wajibu wa kuheshimu hivyo ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaendelea kujitokeza kwenye mpira wa miguu. Basi mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana NBC, lakini waandishi wa habari ambao tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega katika kutangaza na kuendeleza mpira wa miguu. Asante sana.
Asante. Endea hapo. Kwa hiyo sasa hivi niwakaribishe Mheshimiwa Elibariki Masuke Ogwa, naomba upande hapa jukwani.
Tunaenda kwenye lile tukio muhimu kabisa ukiongozana na Mheshimiwa Boniface Wambura, pia naomba pia aweze kuja hapa na kulia mwa hii mambo hii hapa. Okay, asante, mnaweza kunisaidia kwenye hilo tukio. Sasa hizi mic siwezi kuzihandle zote kama zilivyo, labda kama nitapewa cup. Naomba tusogee tushike hiyo taratibu. At a count of 3 tutakuwa tunaizungusha taratibu, alafu tutakwenda kuona logo yetu mpya ya championship ambayo NBC. Yes, 3, yes, 2, 1. Makofi tafadhali. Asante sana. Tukio hili la moja kwa moja kabisa kutoka makao makuu ya NBC, tukiwa tunazindua logo yetu nzuri kabisa Championship League ambayo ilikuwa inajulikana kama daraja la kwanza. Asante, asante sana. Mambo ya teknolojia na mitambo haya. Hiyo ndio logo yetu rasmi. Asante sana kwa ajili ya uzinduzi huu, na wengine wakitizama wanajaribu kuweka mkanganyiko na ile iliyopita. Hapo baadaye tutakuwa na changamoto ya maswali kuona ni kipi cha tofauti kutoka logo hii hapa na ile nyingine ya Premier League na hii hapa ya Championship. Kwa hiyo baada ya kufanya haya hapa, naomba matukio ya picha sasa, waandishi wa habari.
Ni extension ya NBC Premier League, lakini umebeba vile vile NBC Championship League na umebeba NBC Youth League. Kwa hiyo kama tulivyo wakati tunasaini tulivyosema, uwekezaji huu ni wa bilioni 32. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi waendeshaji tupo ndani tunafanya computation kuona kwamba NBC Championship League watapata share gani na NBC Youth League watapata share gani, na of course kwenye NBC Premier League nayo share itaongezeka ingawa wao tayari wanajua. Kwa hiyo tumelipokea hilo swali, tunachakata, tukimaliza tutatoa taarifa, which means taarifa ya kwanza itakwenda kwenye clubs zenyewe za NBC Championship League pamoja na klabu za Premier League kwa maana ya NBC Youth League, kwa sababu wanaokwenda kucheza NBC Youth League ni timu za under 20 za Premier League. Kwa hiyo kwa sasa naomba niishie hapo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, nimesema mkataba unakwenda mpaka 2028. Kwa maana ya Premier League tumefanya extension ya miaka 5 mbele. Kwa hiyo inachukua yote. Kwa hiyo NBC Championship League nayo itakuwa ni miaka 5 na NBC Youth League itakuwa ni miaka hiyo 5.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?